Sheikh Ibn Alwi al-Mukammal min nurihi azharat Amu tubahi sawahil. Sheikhi Ibn Alwi, shekhe langu ni hoyo kijana cha Alwi. Maneno haya asemayo ni mwanachuoni mkubwa sana Sheikh Muhammad bin Ali, katika wanafunzi wa Habib Saleh. Amesoma Sheikh Muhammad bin Ali kwa babake, amesoma kwa ami yake, kisa akamwambia nenda kapate fathi, hutoipata isipokuwa kwenye mlango wa Mtume, nenda kwa Habib Saleh. Akaja Sheikh Muhammad bin Ali akawa uko chini ya Habib Saleh. Basi baada ya kusoma, baada ya kuona asrar na anwar, akatunga diwani nzima kumtungia shekhe lake. Katika maneno aliyosema, asema Sheikhi Ibn Alwi, shekhe langu mimi ni Ibn Alwi al-Mukammal, amekamilika, amekamilika kwa elimu, amekamilika kwa ikhlasi, amekamilika kwa wara, amekamilika kwa kila mnyanja uzijuazo ambao ni muhimu. Habib Saleh amekuya Amu kutoka Ngazija, Komoro. Alikuwa ni mgonjwa mtoto, akaja kwa ami yake, ami yake akiitwa Said Alwi. Huyu alikuya Amu, haijulikani tarehe yake kuja Lamu. Mwanachuoni akiitwa Ghazali wa Amu, mcha Mungu sana. Alikuwa siku nyingine mtoto wake asema huketi karibu siku tatu nne, paka hulala mekoni, hakuliwi, aogopa kula haramu. Basi huyo ami yake ndo alomtukua, akaya akaketi kwake akamuuguza. Alipapenda sana Amu, akasoma kwa mashekhe wote wa Amu, kisha akarudi zake Ngazija kwa amri ya babake. Babake hawezi kumkosa. Fundi Alawi alikuwa mkali sana na alikuwa una mikazo sana. Akawa husoma kwa Fundi Alawi, akawa husoma kwa mwenye bahasani, huyo mwenye bahasani mkubwa ambaye kwamba ni katika taa ya Afrika. Alisoma kwa Said Ahmad bin Zain Dahlani Makka. Alisoma na wanazuoni wengine walikuwa kutoka Amu, kina Sheikh Faisal na wanazuoni kina mwenye wa Maka. Hizi nchi zetu zilikuwa zina high academic standard mpaka za kusikilia pande za Hijaz. Mtoto akawa ataka kurudi Amu, akaya kwa mwenye bahasani akamwambia, mimi nataka kwenda Amu. Mwenye bahasani akaenda akamwambia Fundi Alawi, muwate Swaleh ende zake Amu. Mimi nitaka kete. Ambia la, mimi nakwambia muate ende Amu, huyu ni taa ya Jamalullail, naona mimi atakuwa nuru itazagaa Afrika nzima na ulimwengu mzima. Wa fi'lan ikawa hivyo. Katika ukoo wa Jamalullail uliteremka Pate, kisha kwa sababu ya Said Abdullah Tuyur alikuwa hakubaliani na mfalme wa Pate kwa dhulma, akakimbia akaingia jahazini, hajui enda wapi, yeye na mtoto wake Said Ahmad, twamuita Said Ahmad al-Muhajiri, wakenda wakashuka Ngazija, yeye Said Abdullah akafa njiani. Mtu wa kwanza kuteremka Ngazija ni Said Ahmad. Basi alizama Jamalileli wote, kwa sababu majamalileli baada ya kutoka Hadhramuti wengi walielekea pande za Jawa na Malaysia, ndio kaona kuna majamalileli wengi kule na wafalume na nini, ni kwa sababu walitoka. Wachache wakaja Siu, wakaja Pate, kisha wakaenda Ngazija. Ngazija ndo Habib Swaleh ikawa sio Jamalileli wa kwanza kuja Lamu, lakini yeye ndio akawa ndio taa. Jambo gani lilomfanya Habib Swaleh kuwa hivi? Habib Swaleh alikuwa na akhlaq, alikuwa na tabia mzuri sana. Kisha alikuwa salihun fisme, mwenyewe Sheikh Muhammad bin Ali asema ni saleh kwa jina, wa fi dhatihi, na dhati yake ni saleh, na hali yake ni saleh, wa makalati wa ibadati wa adati. Habib Saleh amefanya kitu katika Afrika, katika East Africa ambacho kwamba kulikuwa hakuna. Kuitoa elimu kuitia msikitini, kuitoa elimu kuwapa watu mustadhafina. Alikuja Lamu akaketi madarini kule, akawa hana raha, akaja uketi sehemu za Sheikh Biladi pale. Katika mashekhe walioko pale walimuona kwamba huyu mtu, na alisoma kwake, yeye mwenye alisoma kwake, naye ni mwenye manswabu. Akamwambia ndo nikupe shamba. Akampa shamba. Basi kule kwenye shamba akaanza dawa. Wale watu wote wagema wote walikuwa wakigema tembo, sasa wakawa huigema Qur'ani. Akajenga na msikiti wa Makanda kidogo kidogo mpaka namna hii ukafika hapa. Ni akajenga institute. Ilikuwa zamani hakuna chuo cha dini wakati wowote, si kwa wazungu wala si kwa Afrika wala si kwa Waarabu, kwa jinsi zote ulikuwa hakuna kitu. Akabuni yeye, akawa sasa asomesha watoto. Ile taalim iliyofanya igeuke ile Lamu, mpaka watu wakawa hutoa fikra na maneno kwamba lo ni makandogo, manake watu waenda kutafuta elimu kule. Watu walikuwa hawasafiri kuja Mombasa kuzengea elimu. Mombasa elimu Imekuja baada ya 1920 na 1930 bwana. Kulikuwa hakuna hata madrasa moja. Ulikuweko Uislamu lakini kulikuwa hakuna taalimu. Huyu akaileta taalim na akaileta tazkia na akaleta mfumo ambao kwamba ulikuwa ni mgeni kwetu. Akawa na taalluq na Hadhramuti. Vipi alikuwa na taalluq na Hadhramuti? Babake Fundi Alawi ilikuwa akimsomesha pale atokako huyu kijana, akimsomesha wazee wake ni nani, ametoka wapi. Akawa na hamu sana ya kujua ile ustaarabu ulioingia Hadhramuti na elimu iliyoingia Hadhramuti ni kubwa sana. Babu yake mkubwa alitoka Iraki. Alipotoka Iraki akaja Maka na Madina, akaja kwanza akazuru, kisha akaenda zake, akataka kwenda zake Maka, lakini ukawa kuna vita. Said Ahmad al-Muhajiri, Ahmad bin Isa al-Muhajiri, mjukuu wa tano kutoka kwa Mtume. Huyu akaona mimi mahali pa kwenda nende Yaman. Yaman ambao kuna nini? Uibadhi, makhawarij. Na siku zile makhawarij walikuwa ndio wametanda, wameharibu mujtama wa Kiislamu. Akenda, hakwenda Masri. Masri ilikuwa imejaa wanazuoni, Masri ilikuwa wapenda Ahlul Baiti, Masri ilikuwa ni kila kitu. Hakwenda India, India ilikuwa imejaa wanazuoni, lakini alikwenda Yaman. Mabedui kabisa, makawari yutinda watu namna moja. Akenda akaibadilisha Yaman, akaibadilisha Yaman. Yeye wakenda akazaa akazaa akazaa, ile Yaman imebadilika kwa sababu ya saitara ya Ahlul Baiti, Said Ahmad al-Muhajiri na watoto wake kina Faqih al-Muqaddam, Ahmad bin Isa, wakaja wakaja. Sasa ile ndiyo kazi aloifanya Habib Swaleh. Hamu yake ilikuwa ni kufanya kazi ya kutangaza dini. Wanaam, ikatangazika dini. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ardhi mzuri huzaa zuri. Akamzaa kijana chake akiitwa Ahmad al-Badawi, na yeye alikuwa akisoma, alikuwa na taaluki sana na ahlu tasawuf. Alikuwa akisoma manaqib ya Said Ahmad al-Badawi wa Tamta, mwanachuoni mkubwa yuko Masri. Akaambiwa umezaa kijana aitwa, akaambia basi huyo ni Badawi. Hakuna Badawi kwenye Jamalileli. Yeye Habib Swaleh aliwavuta watu wote wakawatia. Na huyu naye kijana akafanya kazi, na yeye akasimsikiza babake, akasoma kwa babake, akasoma kwa mashekhe wa babake, akimtoa usubuhi, kila usubuhi kwenda Shela kusoma Mwanachuoni mkubwa sana Amu akiitwa Sheikh Faisal. Alikizunguka kila mahali kutafuta elimu, na elimu ikawa imeshamira. Habib Swaleh akapata vipenzi wengi, wakawa watu mwilia. Mmoja ni Sheikh Abdullah Al-Husni, huyu mwenye msikiti huu. Ndio sababu ikawa kila kitu cha Habib Swaleh chafanywa hapa kwa sababu ya Sheikh Abdullah Al-Husni. Alipewa ijaza yeye na Habib Swaleh, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akamtukua na kijana kutoka Mombasa. Kijana mwenyewe ni Sheikh Abdullah Zabidi. Akampa mwenye, akamwambia huyu kijana nakupa wewe. Sheikh Abdullah Zabidi akaya akaetwa kwa bibi yetu, akawahulelewa yeye na ami zetu na wazee wetu. Akasoma Abdullah Zabidi naye akatoka akaenda akaifanya kazi ile ndio Sheikh Abdullah Al-Husni alikuwa akiitaka. Akaenda mpaka Mwanza na kuzunguka kila mahali. Sasa legacy iliyoko ni ya elimu. Akawa yeye mwenzake ni Sheikh Abdullah Bakathir. Sheikh Abdullah Bakathiri ni mwanachuoni mkubwa sana. Yeye Habib Swaleh alikisoma kwa Sheikh Abdullah Bakathir, lakini Sheikh Abdullah Bakathir akataa, asema tukitwalii. Katika wanazuoni wa Amu, akiondoka Sheikh Abdullah Bakathiri akawa ataka amwambia Habib Swaleh, nipatie shekhe na mimi. Akampa swala ya Mtume, akamwambia isome swala hili, utamuona shekhe wako wa kukupeka akhira. Akaisoma, kisha akamuota Mtume, akamuona, akaenda kwa Habib Swaleh akamwambia je, akamwambia nishamuona. Ambia panda jahazi uende. Ni wapi? Akamwambia nenda Unguja, uko Unguja huyo shekhe. Akapanda Sheikh Abdullah Bakathiri jahazi, siku karibu mwezi, zamani za jua tena. Akifika Unguja auliza Masjidul Jamia iko wapi? Akaambiwa ni ile pale. Akifika Masjidul Jamia amuona Said Ahmad bin Smith amemsimamia, akamshika mkono. Basi Sheikh Abdullah Bakathiri hakutoka tena Unguja, aliketi kwa shekhe lake, lala, amka, inuka namna hini. Huyu Sheikh Abdullah Bakathiri ndiye aliyemsomesha Sheikh Abdullah Khatibu. Sheikh Abdullah Khatibu ndio khatibu wa kwanza katika riadha. Sheikh Abdullah Khatibu akapewa ijaza ende bara, akaenda Nairobi. Alitia Uislamu Nairobi, Wakikuyu wote alisilimisha, na akajenga msikiti ukiitwa Riadha, sasa waitwa Pumwani, Masjid Riadha. Ule umejengwa ule, Sheikh Abdullah Khatibu ameketi pale. Sheikh Abdullah Khatibu ndiye aliyemsomesha Bamwenye. Amu ukisema Bamwenye ni Said Muhammad Adnani. Alimsomesha Bamwenye. Bamwenye alisoma kwa mashekhe wawili, alisoma kwa Sheikh mwenye Mansabu na Na huyu Sheikh Abdullah Khatibu. Sheikh Abdullah Khatibu akamtukua akamweta Riadha, hakutoka tena Riadha. Na Abdullah Khatibu ndo alomsomesha Sheikh Bereki, kisha akamleta Riadha. Na Sheikh Bereki ndo alileta Uislamu kote, kwa alisomesha miaka 50 asomesha, kuonesha kwamba elimu yetu hii ndiyo elimu ambayo kwamba itatupeleka mbele. Ulimwengu wa sasa yatuharibia elimu yetu, na sisi twataka kuharibiwa kwa sababu tumezoea bure. Twataka Mwamerika ana dhamiri ya kuzivunda za madaris. Atazivunda vipi? Atawaambia sisi tutawalipa walimu. Madaris na duksis zitasimamiwa na serikali. Waambiwa serikali tutawapa sisi pesa. Sasa hamtotukuliwa nyinyi walimu ambao kwamba hamwezi kubadilika kwa sababu mshainuliwa, mshanyweshwa, yusqa bima'in wahid, mumejazwa kabisa. Mutaletewa walimu waje pale kwenye madaris zenu wawasomeshe watoto, na nyinyi mkishakupewa pesa itakuwa ndio mwisho wa madaris. Hizi kazi zimeundwa na Habib Saleh. Habib Saleh akamleta mtoto wake Said Ali Badawi akafungua madrasa hapa. Kwa kupenda bure watu wakenda wakatukua walimu kutoka nje, wakawa sio ile elimu ya asili. Madaris Habib Saleh akamtukua mtoto wa rafiki yake Said Abdullah Albidh, akamleta Lamu Sharif Saidi, akamuozesha na binti yake, akamsomesha, akazaa wale watoto wakainukia pale Riadha, wale watoto wakasomeshwa pale Riadha. Wa fi'lan akatoka mtoto wa Sharif Said Said Muhammad Albidhi, akaifanya kazi ile ya babu zake. Leo hapa tuna madaris ngapi? Kuna Kongowea, kuna Salihina, wote wako chini ya mikono ya Said Muhammad Albidhi. Akafanya ukutani Sheikh Abdullah Bakathiri kwamba yeye alimpata shekhe na yule shekhe akamtukua akampeleka Hadhramuti. Said Ahmad bin Smeti baada alimtukua Sheikh Abdullah Bakathiri akampeleka Hadhramuti, akasoma kwa wale mashekhe ambao kwamba yeye amesoma kwa wale mashekhe somesha Habib Ali al-Habshi, na akamtukua mtoto wake Sheikh Abubakar Bakathiri, akamtukua na huyu Sheikh Abdullah Bakathiri yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitu chaitwa sanad. Sanad maana yake si mahutuba mengi, hakutubu chochote, lakini ana sanad, amesomesha zitabu zote ambazo kwamba alosoma babake kwa mwenye manswabu na mwenye manswabu kwa Said Abdurrahman al-Mashhur, kwa Said Abdurrahman al-Mashhur, kwa Habib Ali al-Habshi, Habib Ali al-Habshi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio sanad. Ukawa na mashekhe wamekusomesha zile zitabu waliosomeshwa wao na wewe ukazisomesha. Twaweza kuwa na sanad kwenye mitandao, ni muhimu, lakini yataka mipangilio. Twataka mipangilio, watu wako wa kufanya kazi, ni sisi kujipanga wenyewe, na Mwenyezi Mungu atatupiga kofi la fahamu tuweze kufuata zile sera. Siku kama hizi ni siku za kuzungumzwa watu, si masala ya kuzungumzwa topics. Wadhakirhum bi ayamillah, wadhakirhum bi ayamillah, wakumbushe watu zile siku za Mwenyezi Mungu, wale watu walopigana. Angalia sera ya Imam Hussein, sacrifice aloifanya Imam Hussein. Angalia sera ya Muhammad al-Baqir, angalia sera ya Musa al-Kadhim, angalia sera ya Ahlul Bait wote, yatokamana na siku kama hizi. Si siku za kuzungumzwa topic ambazo kwamba ziko kwenye mujtamaa. Tuwazungumze wale, wale ndio zio. Udhakirukumullahu fi ahli baiti, mwenye Mtume asema, na wakumbusha. Hatuwezi bila ya ahlul baiti, hatuwezi fika popote. Tusomeni tarikhi zao, tuwaangalie wamefanya nini, sacrifice walizozifanya. Tumwangalie Sahibu Mirbat alifika vipi pale, alifanya nini, alisikilia lini. Hii ndio muhimu sana, tuisomeni tarikhi zetu tuzijue. Wazungu wana mneno unena, to know who you are is the beginning of wisdom. Akili kwanza, ukiwa na akili wewe ni kujua wewe watoka wapi, umetokamana na nani, ilikuwaje. Na hii ndio sababu ya kufanywa hizi dhikrayati. Tuko hapa katika masiku matakatifu kuwataja watakatifu, asa na sisi tuwe watakatifu, tupate baraka zao. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum. Said nadu kalana.